KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Bwana, kama nilivyowaambia bado nipo kitahani, au sio? Nawasaka vijana, na nipo na brother hapa. Habari?
Salama, niko poa, mdogo mdogo,
Uko poa? Mishe zinasemaje lakini? Mdogo mdogo mwendo, au sio?
ndio.
Okay, mimi nina challenge yangu hapa, sijui upo ready ni kuchallenge.
Ni challenge sio mbaya.
Ah, okay, vizuri sana. Reli unaifahamu?
Reli naelewa
Ndio. Unaielewa ni nini?
ile njia ambayo inapita treni.
Okay, kumbe unaelewa vizuri sana. Sasa ipo hivi sawa, mfano wewe sawa, umeenda ukawa umejilaza relini sawa, pale relini pale ukajilaza. Ghafla dereva wa treni huyo hapo akaja kwa kasi au anakuja kwa kasi, utafanyaje?
Nikiwa nimelala alafu nakuja kwa kasi,
Dereva wa treni.
nakuwa nimesinzia au ninalala tu.
Umelala zako tu, umekaa tu pale, umeenda umejilaza tu. Upo macho kabisa, ghafla unaangalia mbele hivi unaona dereva wa treni pale anakuja yupo kasi. Utafanyaje?
Unatoka.
Unatoka unaenda wapi?
Unatoka naenda nchi kavu.
Unatoka unaenda nchi kabisa. Mambo ndo kama hayo. Mimi nataka comment yako tu hapo chini, dondosha comment au sio? Bado nawasaka vijana, naenda kwa wengine. Bana mdau KASACO Media, kama nilivyokuambia nipo kitahani nazunguka au sio? Hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Mama wa challenge. Ukiniona mimi umeona challenge, ukiona challenge umeniona mimi. Habari?
Nzuri, niko bie, haziko gado sana.
Uko poa? Mishe ziko poa lakini. Sema umeshine, ni ndo kawaida yako au ndo hivyo tu?
Ndo kawaida yangu kupendeza. Yes.
Kupendeza ndo kawaida yako.
Ndo kawaida ve.
Okay, ni vizuri sana. Mimi na challenge yangu, sijui upo ready niko challenge.
Uhakika niko tayari.
Uhakika au sio? Reli unaifahamu?
Nini?
Reli unaifahamu?
Reli yeye najua.
Ni nini?
Ni barabara ya train.
Wow, amazing sana. So, ni vizuri kama unajua. Sasa ipo hivi sawa. Mfano sasa wewe umetoka hapa umeenda ukajilaza relini pale umejilaza sawa. Ghafla ukamwona driver wa treni huyo hapo anakuja kwa kasi, wewe utafanyaje?
Mimi kitu ambacho nitafanya nitakimbia.
Utakimbia.
Nitatoka kwenye barabara ya train.
Kwa nini ukimbie?
Kwa sababu nikibaki pale anaweza kanigonga.
Kugonga ukafa kabisa.
Nikazimia.
Bwana mdogo KASACO Media. Yeah, of course. Mimi nataka comment yako, bado nawazungukia vijana. Kuna vijana wengi sana. Kuna huyu hapa ametulia hapa. Njoo basi tuongee. Njoo bara. Njoo tuongee, njoo. Habari?
Safi tu.
Uko poa?
Una elfu ngapi hapo?
Misha zinasemaje lakini?
Mimi niko poa.
Okay, mimi na challenge yangu hapa, nataka majibu yako. Sijui upo ready ni kuchallenge.
We chamba tu lakini unipe
Ah, okay, haina shida, usijali eh. Okay, reli unaifahamu reli?
reli naifahamu.
Okay, sasa ipo hivi sawa eh? Mfano wewe umetoka sawa, umeenda umejilaza relini, umelala pale ghafla sawa, ukamwona dereva wa treni huyo hapo amekuja kwa kasi, wewe utafanyaje?
Ikija kwa kasi yani kiufupi yani hapo cha kufanya tu unaipisha kwanza kidogo ipite kwa sababu hutaki kufa. Maana ukikaa bora utakufa haraka haraka na wakati bado uzima upo.
Utakufa haraka haraka. Aise, mimi sina mambo mengi sana, nataka comment yako tu hapo chini. Vijana ni wengi, cameraman naomba unifuate. Vijana ni wengi. Habari brother?
Salama, niko poa.
Uko poa? Mishe zinaendaje lakini?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow, mimi na swali yangu moja challenge, sijui upo ready ni kuchallenge.
Challenge nisikie.
Okay, mfano sawa eh? Umeoa sawa eh? Una mke sawa eh? Sema shida ya mke wako ni kiziwi. Okay, sasa wewe kama mwanaume sawa, ukiwa una shida zako, una haja sawa eh? Unawezaje au utamwambiaje mke wako kuwa na haja ya kitu fulani? Utamueleweshaje ili akuelewe kuwa mume wangu anataka kitu fulani?
Ah, mna kama kwa mfano kama hapa tukiwa na kama wewe. Nikitaka kumuonyesha kama namtaka hiyo yani naanza kumgusagusa hivi. Nasodoa.
Wanakwambia ndo vijana hao, wanakwambia vijana mtaani pamenoga, mtaani pamenoga. Kwa hiyo ndo utafanya hivyo. Kwa ukifanya hivyo tu anaelewa mume wangu anataka.
Anataka.
Ah, jamani.
Hata na yeye mwenyewe anachangamka.
Anachangamka.
Anakuwa mkali.
Noma sana. Sema vijana ni wengi sana, mimi bado nawazungukia vijana. Na mapiskali pia wapo. Mapiskali wenyewe wanakimbia. Sema kuna brother hapa kidogo ipo serious sana, vipi?
Sure.
Ni aje?
Dua.
Sema leo umetulia mshikaji, shida nini?
Nimepoa kutokana na harakati za maisha mamangu. Show ngumu kiufupi.
Aise, leo siku kidogo imeyumba yani.
Yaani imeenda hivi yani.
Ah, poleni sana. Lakini pia ni mojawapo ya changamoto, you know, siku hazilingani wanasema hivyo.
Of course yeah, kama unavyoona.
Yeah, hivyo yani. So mimi na challenge yangu hapa, sijui upo ready ni kuchallenge.
Of course nipo makini kusikiliza, nipo makini.
Okay, kati ya njaa na miguu ni kitu gani kinakupeleka hotelini ili upate kula?
Kati ya njaa na miguu.
Yaani kinachonipeleka hotelini ni njaa, maana migusa kwangu mimi. Lakini kwa sababu njaa inauma.
Au sio?
Lazima nimuone mama ntilie.
Okay, ni vizuri sana lakini pia kuna mke sawa eh? Una mke amazing sana, Mungu kamuumba mashallah.
Yaani kisikali nini?
Lakini shida piskali ameoleweka nini?
Queen nini? Nakubali.
Hivyo yani. Sema shida ni kiziwi asikii. Sawa, unakuja na haja zako sawa, unataka. Utamueleweshaje kama unataka?
Yaani tuseme labda mama mtoto wangu mimi ni kiziwi.
Ndio.
Yaani tuseme labda nina ile hamu yani.
Unataka mwenyewe.
Yaani Mnyamwezi ni enjoy night.
Yani,
Lakini vitendo si vipo.
Hii ndo nataka, unafanyaje yani?
Lazima nakuja mama mtu vipi tunafanyaje? Sikiziwa sikii.
Asikii, yani anakuona tu.
Lakini sikuna vitendo.
Yeah, of course.
Oya mwanao hapo kama unavyoona hapo. Kwa ile mbio za Alikiba lazima nisherekee. Yeah. Au unasema kama unavyoona mwanangu.
Yeah baba.
Miaka bu.
Ah, aisee, barida sana, hongera sana mshikaji.
Bila chenga bila.
Sema nini bado anaendelea kuwasaka vijana. Kuna vijana wengi sana jamani. Kuna nataka majibu yako pia, nataka majibu ya braza hapa kama itawezekana, sawa? Okay, reli unaifahamu?
Hamna.
Nani njia ya treni?
Yeah.
Hapo umeipata, ndio inaitwa reli. Siku nyingine wakikuuliza unasema reli ya hivyo. Ipo hivyo. Sasa mfano sawa, wewe umetoka hapo umeenda umejilaza pale relini pale kwenye njia ya treni. Ghafla sawa, ukaona driver wa treni huyo hapo anakuja kwa kasi anakufuata wewe, utafanyaje?
Si lazima nimpishe, nimpe njia.
Umpe njia. Kwa nini?
Ila apite, maana itakuwa ni njia ya treni.
Kwa nini sawa wewe utoke njia, utoke kwenye hiyo njia?
Kwa vile mimi sio treni, itabidi nimpishe.
Kwa hiyo ukikaa pale utafanyaje?
Lazima nigongwe.
Ugongwe ufe kabisa.
Kuliko nife bora nimpishe.
Kuliko
Kuliko nife bora nimpishe.
Bora umpishe, apite yeye.
Apite yeye, maana mimi sio treni.
Au sio? Mimi ngoja nichukue majibu kwa brother naye pia huko. Habari?
Yeah.
Brother, maswali umeelewa au nirudie?
Na hamna, mimi sijaelewa.
Okay, ipo hivi. Reli si unaifahamu lakini?
Sijui mimi.
Njia ya treni si unaifahamu?
Mimi sijui, mimi ni mtu wa milimani.
Ah, we ni mtu wa milimani. Okay, ni sawa, sawa. Kimilimani huku ghafla ukapata mchumba, sawa? Ukapata mpiskali, Mungu kamuumba mashallah. Sema shida ya piskali wako ambaye ni mke wako ni kiziwi asikii, sawa? Haya ndio hivyo, wewe sasa ndio umebanwa. Sasa wewe mwanamke unataka, mwanaume sorry, wewe mwanaume unataka, sawa? Utamwambieje? Utawezaje kumuelewesha kuwa mimi nataka na mke wako akuelewe kuwa mume wangu anataka kitu fulani?
Naye sijui.
Bana nijibu.
Unaanza kumpapasa kwanza ili na yeye asikie kama umeshazisikia.
Bana nipe majibu yako, mwenzio amejibu ya kwake, nataka na majibu yako na wewe.
Yeah.
Unafanyaje?
Na mimi sija ngoja kwanza ni
Sema game jamani, game inapeleka watu fasta. Mambo ni mengi sana, unafanyaje bro?
Yeah.
Unafanyaje? Utafanyaje?
Sikumpenda tu mbona. Nikumpenda.
Nikumpenda tu. Hata kuna ile sasa wewe una haja zako, unataka, sawa, unamwambieje? Yeye ni kiziwi, unamwambieje sasa ili akuelewe kuwa mume wangu anataka kitu fulani?
Sijui.
Hebu brother tupe majibu hapo, ulisemaje? Unafanyaje hivi? Ngoja nirudi hapa maana kuna majibu fulani hivi. Ulisemaje? Unafanyaje?
Unaanza kumpapasa maana yeye anakuwa ni kiziwi, hasikii. Unampapasa ili na yeye ajisikie ili ufanikiwe.
Mdau KASACO Media, mambo ndo kama hayo. So mimi naitwa Black Beauty. Bado tunaendelea kusaka aise. Tupo kitahani kama hivi, vijana kama wote yani. Sema pamechangamka sana kijiweni. Hivyo yani nawapenda.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.